Da buda, ni aje huku UK, huku UK bana, mimi ni Timo, cheki. Hii vida leo buda, nataka kuchapa reaction na nijibu ma comments nimecheki. Obviously nimepost vida, the past two videos nimepost zilikuwa kuhusu hii lifestyle yangu ya jeshi huku hivi, do zenye tunalipwa, alafu nikapata wasee walikuwa na maswali hapo hivyo kwa comments, wasee walikuwa na mafeelings pia, hata hao walikuwa hapo hivyo, so nitaka kuwajibu hao wasee walikuwa na kama comments juu sikuwa na time, mi sinanga time ya kutype kwa every single comment. Nimecheki hiyo video leo hivi ilikuwa na around 97 comments or something of the sort, yeah, so nataka kuwajibu. I think hii ndio the quickest way hapa hivi, so wacha niwajibu hapa hivi, twende straight kwa hii vida. So hii vida ilikuwa inaitwa, hii vida ya kwanza ilikuwa gani? So jeshi inalipa pesa ngapi huku UK? So nataka kuona hizi comments hapa hivi, cha tu scroll chini kabisa, cha ni sort hapa na newest first, alafu niende chini kabisa. Ni 97 comments. Siendi kusoma zote obviously, nina kusoma tu hizi the noticeable one, yeah. Yeah, ndio hii video isikuwe refu sana, so twende kazi. By the way, hata before nianze, wasee wananiambia, "We, kwani uko na channel ngapi? Tunakuona huku, tunakuona pale." Mwingine ananiambia, "We, niliacha ukiwa na sijui 15,000, 30,000 subscribers. Niaje sahii uko na only 2000 subscribers?" Yeah, mi niko na channel mingi obviously, nyi wasee hamjui, mi niko na machannel kama tano hivi, sita. So mi hupost vida. Hizi machannel zangu ni different topics, different titles, different hata languages, yeah. So ile African Expert ni ya Kizungu, hii Huku UK pia Kiswahili, niko na ingine huko hivyo nataka kuanza kuongea ma Spanish nini. So na hizo channel zote na post at least one video, two videos every week. So kumbuka YouTube ni biashara bro, biashara ni biashara, YouTube ni biashara, na mi niko hii biashara fully, yeah. Hii biashara si subscribers si ndio wanalipa, advertisers ndio wanalipa, bora tu kuna watu wanawatch vida. Na pia YouTube inakuanga, yani ukitengeneza, the reason why niko hapa huku UK pia ni YouTube kuna category mbili ya mavida, so kuna educational na kuna entertaining. So mi hupenda kuziseparate, ukieducate na una entertain, yeah, nataka tu kuseparate, yani ni easier for me, for my mental process, unacheki. So ile African Expert huko hivo ni ya education, nini, Kizungu, so watu wenye Kizungu, watu wa mangoso huko hivo, education, mwende huko African Expert na mtafaidika bana. Watu wa Kiswahili, hii channel ya Huku UK, mi hupenda kusema hii ni channel yangu ya nonsense videos, juu hii ni channel tu ya vida tu hivi hivi. Yeah, so mi hii ndio Huku UK, naongea Kiswahili. Wale watu wana complain ati, "We, ongea Kiswahili hatushikanishi." Ndio hii Kiswahili sasa. Nonsense videos, mi hupenda kuziita hivyo. Yeah, juu like most of the time inakusaidia, but just for information, haiwezi kusaidia ati kujiimprove kabisa, juu hautapata ati job huku majuu ati wanaongea Kiswahili, ati wameadvertise job, wanatafuta care worker ama wanatafuta chef, alafu amekwambia, "Ni aje buda, unajua kupika?" Wapi? Huku majuu, hata Uganda hapo hivo, ukienda na Kiswahili hapo hivo hata kushikanisha. So yeah, English ni kazi ya kazi, ni language ya kazi. Kiswahili, for YouTube purposes, obviously, for hii type ya content yangu, Kiswahili haiwezi kusaidia kama unatafuta job majuu. Yeah, hii ni kwa hao wa Tanzania pia, kama unataka kazi huku nje, huku Uingerezani, kunaitwa Uingerezani ama nini? Oh, pole wa Tanzania walisema Kiswahili yangu si mzuri. Yeah, Kiswahili ya Kenya ni Kiswahili ya Kenya, si ya Tanzania. So nyinyi Tanzania mko na Kiswahili yenyu, Kiswahili sanifu, ile Kiswahili ya kitabu hiyo, si hatuongeangi hiyo buda, si tunaongeanga Sheng. So hata nyinyi wa Tanzania itabidi mmejua Sheng. Yeah, so hebu turuke kwa hii vida, kwa naongea mob sana hapa hivi. Tucheki hizi comments za maraia hapa hivi. So hebu tucheki hizi comments za maraia. So nimeenda kwa hii vida hapa hivi, nataka kusort newest comments, alafu niende to the bottom. Natafuta tu hizi comments refu refu, at least ndo najua ni maswali, but wacha nisome hii ya nice advice, the first content, karibu, thanks. Alafu natafuta hizi comments ziko refu, sijui ni swali ama ni comment, ni mtu anatoa opinion yake, nataka kujua ni nini. So Onesmus Anasema, "That's bro, nice for sharing information, so informative, asante bro." Alafu pia anauliza, "Then kindly have a question, how to make a CV or resume for one to be shortlisted for interview. I am a chef." Chef huku hivi, I think tutatengeneza vida separate ya CV, but for the most part huku hivi UK chef sana sana hakunanga CV juu huku hivi unasema tu, unaenda tu place unasema we, juu all restaurants huku hivi zinatafuta chef. So hii inakuanga the difficult part ni awaangaliangi ma CV. Unaenda tu hapo unajitoa tu unasema we mi ni chef, alafu wanakuingisha system, wanakuingisha kwa kitchen, trial day kama siku moja ama mbili, waone tu vile una do job, wanakuuliza maswali, how do you cut this, how do you cook this, waone kama unajua story zako. So kama unashikanisha wanakupatia tu contract hivi, una sign na unaanza job. So hakunanga CV as such ya chef, but iko. But nitatengeneza tu, mi personally sijawahi tengeneza CV. Job mi natokea tu resto, unaona advert inasema "We need a chef", mi naenda kwa resto nawambia, "We, mi ni chef bana, nianze kazi when?" Na unaanza job. Yeah, so inakwanga hivyo for the most part. Hapa hii hata hii ya jeshi hakukuwa na CV, unasema tu chef na unaingia, unakutest siku moja na unaanza job. Yeah, so yeah, but nitatengeneza tu CV just muone tu, just for international CV for chef. I think nitatengeneza all professions, yani ndio unaweza uweze ku nini ku compare. Yeah, so huyu msee mwingine anauliza, "Do British citizens get this salary or is just for Commonwealth members? No wonder wazungu hawaipendi, haina do vile unless do utume Africa." Yeah, jeshi, I think anauliza juu ya jeshi. Nilisema majeshi huku hivyo wanalipa 25,200 per year. So hiyo ni around £1800 per month. Hiyo ni kila mtu bana, hakuna ati mzungu anapata salo high alafu mwafrika anapata salo low. So hiyo kila mtu anapata hiyo hiyo salo. Najua kwa nini anasema ati hii ni salo ndogo. Probably ashikanishi, obviously would si mtu wako UK. So wacha nikuexplainie. So £1800 per month ukiwa hapa UK, hiyo ni do mingi na ni kidogo depending on your situation. So kama we ni mtu single hivi, mtu mmoja hivi, then hiyo do ni mingi na ni kidogo kutegemea na lifestyle enye umechagua. So juu utapata 1800 per month, rent yako kutegemea na kule umeishi. Kama umeamua mi naishi London, hiyo do hata itoshi rent buda, so utakuwa hapo poverty mbaya sana. Hiyo ni kama bed sitter pale London, yeah. So but ukikuwa open minded utoke nje ya London, ni kama uko unafanya kazi Nairobi but unaishi Syokimau for cheaper rent. So ni the same huku hivi UK, hauwezi fanya kazi London, unaishi hapo ndani ya London, utakuwa unafanya kazi for rent. Yeah, so uishi London, so unaishi huku nje outskirts, cheaper. Yeah, so 1800 ni do mob sana, especially ukiwa jeshi. Sisi hatunanga rent. Nikumbuka niliwashow kwa hiyo vida, unalipa 1700 net, alafu rent yako ni £67, so unabaki na whole 1700 ama 1600 kwa akaunti yako. Hakuna expenses zingine, hakuna stima, hakuna maji, kawe ni single soldier. Hiyo ni do mob sana buda, hata kwa wazungu huku hivi. So huku hivi wazungu hawataki kuingia jeshi juu huku wazungu ni lazy, wako tu wanapata benefits, wanalipangwa salo, kuna unemployment benefits. So kaa hauna job, gava inakulipa salo tu just for the sake juu hauna job. So wazungu most wanasemanga tu, "Ah, mi sina job," na waende kutafuta ndio wapate ile unemployment salary. So hawapendangi majob huku hivi. Pia hao ni wanakuanga na pia matabia kama za Afrika kidogo, wanapata tu watoi. Juu huku hivi watoi, ukipata mtoi gava inakupatia ka allowance. So huku hivi pia wazungu mtoi mtoi mtoi, gava wana live off hizo ma allowance, inaitwa universal benefits, universal credit. So inaitwa hivyo hizo benefits. So kama uko unemployed unapata hizo tu benefits, gava inakulipa tu ido na si loan, inakupatia tu ido just for the sake. Yeah, so ndio maana watu hawaingiangi jeshi, and then jeshi ni mastress, sijui kutumwa huku hivi, kazi mingi nini nini. So wazungu hawapendangi hiyo kazi mob sana. Ndio maana jeshi ina recruit sisi watu wa Afrika, na in exchange wanatupatia nini? British citizenship bro. Unafanya tu only 5 years unapata British citizenship. Najua US military wametuachana mbali sana, especially in terms of salo, wanalipa do mob sana kutuliko. So yeah, hiyo ndi hata mi nataka kwenda US by the way. Mi hucheza green card kila mwezi, kila year. So mi hucheza green card bro. Nikipata green card hivi tu straight mimi huyo hadi US kijiko, kama nimeingia US Army buda, juu salo yao wanalipa every 2 weeks bana, na ni pesa mzuri sana bro, na wana hizo ma expenses ovyo ovyo kama Sisi, okay, hata si hatuna to expenses, but yao wako even better, ma military discount kwa kila duka, kitu kaa hiyo. Alafu citizenship yao unapewa immediately umeingia, so hiyo ndio ya benefit ya US Army, yeah. So ukiweza cheza green card, ukifika US hivi bana, ingia US Army na ukwami huko bana, unafanya only 4 years na unatoka. Same as huko UK, unafanya only 4 years, ukishapata citizenship yako unajitoa buda, si ukai hapa ati unasuffer ba, unasuffer nini? Uko na British citizenship, uko na US citizenship bana, ukishapata pepa zako bana unajitoa buda, unless kama unataka military career, hiyo si mbaya pia, unaendelea 20 years, 30 years unachapa. But mimi hiyo si life yangu bro. Mi nikipata makaratasi hivi kemboi buda, natoka teke sana. So yeah, I think nimejibu huyu msee hapa hivi. Alafu anauliza msee mwingine anauliza, "Hey Timo, is this your new YouTube channel or what's happening? I thought I had subscribed before." Yeah, umesubscribe. African Expert, hii ni new channel. Ni mzee but ni new for you guys. But yeah, ndio hii hapa hivi. Hii ni Huku Yukei the original. Ile ingine African Expert ya kizungu, wase wa kizungu. Huku Yukei hii ni wase wenye wameshindwa na kizungu kidogo hivi. Alafu hawataki vitu serious sana, wanataka tu mchezo mchezo hivi. Mambo ya utani wa Tanzania wanasema. Yeah, so Huku Yukei ndio hiyo for that purpose. Yeah. So tutafute comment ingine hapa hivi. Wambugu anasema, na Waresh je, hiyo si pitfall ingine kama walichangamkia Emmanuel Ebu? Sasa sijui huyo Emmanuel ni nani, ana sound kama Mnaija fulani ama Mghana. Yeah, but yeah, Waresh huku hivi I think in relation to ile video nilikuwa nimesema pitfalls ya wa soldiers wakifika huku UK from Africa, wakipata hiyo do mingi wanachanganikiwa, wanashikwa na wazimu, wanaanza kutupa pesa hapa na pale, wanaingia maisha ya pombe na anasa. So hiyo swali ni in relation to hiyo Waresh huku hivi. Waresh huku hivi bana, huku dry spell muhimu sana huku, si ati muhimu huku dry spell ni mingi sana. So yeah, kama mimi, although mi sikwangi mtu hivo sana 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 hivo, but watu wanapishikwa huku na dry spell sana. Alafu sisi kwa Afrika, mi naweza advice, ukifika huku manze avoid madem British bana, ni wadem obvious sana. Na si ati madem white peke yake, wazungu peke yake, pia British, black British, pia madem wote tu kama amezaliwa UK ni obvious sana bro. Jaribu kuavoid, juu wanakuanga, unless ukipata ule mwenye maybe wazazi wake walikuwa foreigners kama sisi, then wamereziwa na hiyo tabia za foreigners kidogo, wako na adabu kidogo, but hawa huku hivi hawana adabu bro. Wanaingisha sana Waafrika kwa mashida sana jela. Jela zimejaa juu ya Waafrika bana, kupata watu underage. Unapata dem ako anakaa ni kaa ako 35, ako 35 years, ukimwangalia huu unasema huu ni mumama, kumbe jamaa hata hajafikisha 17 years old buda. So unapata msee bana, na si yeye nakupeleka jela bana, ni wazazi wake. Yeye anaenda ambia wazazi, "Hey, mama, I found a boyfriend." Mzazi anakutumia private investigator buda. Private investigator anapata huyu jamaa ako 30 years old, huyu mtoto wangu ako under 18 buda, unapelekwa jela tu hivyo hivyo tu, na ulikuwa unafikiria huyu madhe ni ako kama 35, kumbe mtu ako hata hajafikisha 17 buda. So hiyo ndio inashingishanga Waafrika sana kwa shida. Yeah, alafu pia wanakuanga na hii tabia hawa wazungu wa huku hivi wanakuwa na tabia ya sema umeenda klabu, umejibamba, umekunywa tu bia moja hivi, na dem amekunywa bia hata glass nusu ya wine, hata hajalewa. So hiyo tabia sasa yetu, unapeleka umechipo mse, mmeenda keja, mmefanya hiyo biashara, alafu asubuhi mnaamka, hapo kando anakuangalia anasema, "Who are you?" Unaambia, "We si nilikuchipo pale jana, jana club, kwani ukumbuki?" Anakwambia, "No, I don't remember, you raped me." Mchana anakuitia polisi buda. So hiyo inakuanga shida ya wazungu jo. Wana pretend ni kama hajai kuona na mlikuja na yeye usiku na mko amelewa na anakujua tu, yeye anatafuta tu njia ya kukuta do, anakwambia, "Ah, no, you need to pay me, otherwise I'm going to call the police." Sasa wewe una kitu buda, ndio umetoka Nairobi, umetoka pale Kayole buna, huna ene, umekuja huku kwa hustle, night shift, day shift, hauna do. Ndio huyo ushaenda jela. Ukienda jela alafu ukitoka jela unadeportiwa bana. So mi hiyo ndio na avoidingi mademu wa huku hivi sana sana. Yeah, so yeah, hiyo mjue. Yeah, alafu chatafute swali ingine hapa hivi, comments refu refu kidogo. Acha tuone hapa hivi. Hibiscus Family anasema, "No wonder they behave like savages in Laikipia and sire kids they'll never look for." Bana, hiyo behave like savages, hiyo ni both the British soldiers na Na mao mademu wa huko Laikipia, huko Nanyuki juu sasa, sema si wa Kenya bana, tunafikirianga tuko wajanja sana bana. Ukishikuja huku majuu na ndio unagundua bana we ni mjinga, we ni mjinga ule wa wajinga. So kuja so huku hivi na Nanyuki mademu anafikiria hao wazungu ni wajinga. So unasema ati huyu dem au chali, nikipata ball na yeye tu hivi nikimshow huu ni mzungu hawezi niruka, atanipatia visa, atanilipia visa tuende UK na yeye. Ama soldier wote buda wakikuja Kenya wanakuanga na mabibi na watoto huku hivi bro. Usidanganyike, dem bana, kuwa mjanja, wanakuanga na bibi na watoto. So wakikuja huko hivyo deployment ama nini, hawa say believe me, Kenya si like Nanyuki si the only place wamekuja deployment. Msee ameenda deployment almost over 30 times in his lifetime, in his career in the military. So we si like demu wa kwanza amekutana na yeye pale deployment. Huu msee ni mjanja wa wajanja, amepatana na wadem all kinds kwa deployment zake zote. So wewe utakuwa wa kwanza. Na tunajuanga like ukifika tu hapo hivyo ama dem hapo Nanyuki tu anajaribu kushika tu na ball. So hiyo story haiwezi work bro. So na most of the time hizo manamba wamewapatia phone numbers nini, akishatoka Nanyuki hivi hiyo namba inatupwa. So wewe unasema hey, niko na mtoi nini, after 2 weeks maybe after a month after ashaenda ndio unagundua uko na ball, unaanza kumtafuta na ile namba, msee hapatikani. So sometimes hata wanakuanga wame neglect juu hata hajui, hata yeye mwenyewe hajui ati uko na ball juu ile namba aliwacha Kenya, hakuna njia ya kureplace. Unajuanga tu masaibu ya Safaricom ukishakuja majuu, hizo maline zao zinakuanga obvious sana. Yeah, so yeah, usikue mjinga bro, hawa sisi wajinga. So usifikiria tu unaweza watrap ati juu umepata ball yake, ati yeah, ati atakuleta huku UK. Hiyo process haikuangi hivyo. Yeah, so yeah, so hiyo ni nasema hii behave like savages hibiscus, naweza sema hiyo ni from both parties, the women and the men themselves, mna behave kama wajinga. Yeah, so mjichunge. Alafu hapa hivi Michael anasema I tried kujoin army I think and then they need a referral, I hate it now. Ilinivunja moyo sana, sikujua mtu, nilienda mpaka Nanyuki wakaniambia siwezi ona soja huko mpaka nikuwe namjua. Obviously huwezi enda kushow up ati kwa army base garrison hivi ati nataka kuona any soldier anipatie British sponsorship bro. Usikuwe mjinga bana. All due respect, yeah, usikuwe mjinga, huwezi toka tu anywhere. Wewe jeshi kama ingekuwa hivyo then si hata kina Al-Shabaab wangekuwa na access to a military base kuingia ati nataka sponsorship. Haiwezi fanya hivyo bro. So lazima ukuwe mtu, ndio mlikuwa mnaambiwa kuwa na social capital. Social capital, build friends in diverse places. Kuwa na rafiki military, kuwa na rafiki everywhere tu, yani ukuwe na mtu unaweza call anaweza kusaidia. Yeah, si only time yenye uko na shida ndio unaanza kutafuta wasee. So inaitwa social capital. Yeah, so yeah, hiyo tu naweza kuadvise. And then I also think naweza kuadvise pia usiweke all your eggs in one basket bana. Ukiapply job, especially job za majuu, si guaranteed, kila kitu ni kujaribu. So usikuwe ati so sure ati hii job nitaget, uanze kuuza vitu zako zote, uanze kuwa determined, yani tu unachochona tu kama mimi hapa online, sijui enda uze mali yako yote, hii kitu ni sure deal bana. Usikuwe mjinga hiyo bana, hakuna kitu sure deal. So yeah, kwa kila kitu ni kujaribu, kila kitu ni kujaribu. Yeah, si kila kitu si sure deal. So ukieka fanya kitu by faith. Yeah, fanya kitu by faith naweza sema, not religiously obviously, mi nasema tu generally fanya kitu ukijiamini, lakini usiamini kabisa, like, but jiamini in your ability ukiapply, and then universe ikikubali, then universe itakubali upate hiyo job. Ikikataa then uko sawa. Usiweke your life on hold ati juu umeapply job ya majuu, sasa naeka life yangu imesimama hadi nipate response kwa our recruiters kama nimepata ama sijapata. In the meantime wacha niuze sijui mali yangu yote nini nini. So usifanye hivyo, kila kitu ni kujaribu. Hata green card usiweke your life on hold ati juu umeapply green card. Yeah, hiyo ni kitu tu unajaribu, ni kama SportPesa. Ukibetingi hivi au ngojangi ati hey, nitashinda 200 million next week, so acha nisidu kitu saizi, haikwangi hivyo. Yeah, so usikue hivyo bro. Yeah, but usi lose hope. Royal Navy pia ina recruit saizi, so enda urushe huko application. British Army pia wata recruit next year tena, I think from huko April. So rusha tena, kila ni kujaribu tu, watu wanajaribu hata 4 times na in the end pia wanapatanga. So ni kitu unajaribu tu, but usiweke your life on hold. Yeah, swali lingine hapa hivi.
Bro, alafu would you advise someone to do LPN in UK or USA? Is it worth it to do it in USA? For example, LPN ni, I think ni licensed practicing nurse. I think ni something to do with nurse. Yeah, in UK or US. Mi nasema chapa zote, especially kama ushafanya already qualification ya nurse pale Kenya. Naweza advice fanya hizo exam zote mbili, OSCE ya UK na pia hiyo ya US. Chapa zote mbili, I think zote zina cost difference. So fanya, anza na the cheapest, alafu uendelee ukishaendelea. Ukiwa na zote mbili, zote mbili ni valuable, zote mbili zitakupatia sponsorship immediately. Hiyo kwanza ni one of the very few sure deals. As long as umepita hizo ma licensing exams za US ama UK, hizo zinakuanga one of the very few jobs zinakuanga sure deal ukiwa na hizo qualifications. Yeah. So chapa zote, any yenye itaingiana chapa. Hata ya Australia pia wanachukua, hata Canada pia wanachukua, chapa hizo. Tafuta the cheapest na wewe uchape, ufanye IELTS, upite na uapply hizi vitu. Obviously utachukuliwa. Enda NHS website. NHS ni hospitali za UK, ana-applyia hapo. Yeah, naona kuchapia hizi majobs. Yeah, so zote ziko valuable. So natafuta comment ingine hapa hivi, acha tucheki. Huyu sponsor Fadhid anasema chukua loan ujenge home. Au kwa hivi hata hakuna haja ya loan bana. Hiyo do unachapa tu, unajenga mdogo mdogo, jenga pole pole. Kwana anasema kumbe wewe ni legend wa Blue Moon, tuko wengi. Unachapa mzinga mbili one night na bado kesho ni wera. Eh? Ama unachapa bia kama 10 daily from Friday to Monday na bado Monday ni works. Kabisa bana, wase wenye walichangamkia Blue Moon ikitokea ilikuwanga chang'aa hiyo time, ilikuwa 50-60%. So kama umechapa hiyo then najua wewe leo haulewangi, unaendanga tu klabu kusikia music. Juu Blue Moon hiyo ilishakuharibu kabisa. Yeah, content safi Harun, asante sana. Thanks for the information Anthony, asante. Yeah, I think it's on most of the comments. Huyu anauliza David W anasema vipi, I'm 33 years, coming soon for assessment hapo Lichfield. Already got visa. Congrats Buddha. However, I have some white hairs. Ni kitu iko kwa family yetu that can prevent me from passing or being selected. Bro, nywele ni nywele, white, black, red, haijalishi. We bora upite hiyo assessment yako pale Lichfield na uko hiyo age 33 years, bora hujafikisha ni 38 I think age limit ya 38 years old hapo hivyo. Yeah, usijali maana we kuja chapa hiyo, kuja hapa UK usikae tu ati umerelax unangoja assessment. Kwa unakimbia every morning, make sure umekimbia 6 miles. Yeah, 6 miles ni 10 kilometers. Make sure umekimbia 6 miles kila siku once, not kila every other day. So leo unakimbia 6 miles, the next day unafanya press ups, sit ups, alafu the following day, the other day unafanya kimbia hiyo 6 miles tena. Make sure uko fit mbaya sana, yeah, before uende hiyo ni assessment. But wame reduce hizo ma standards za hizo ma fitness assessment. So hata usikuwe na stress sana. Kama hujanona, usikuwe na stress sana. Chapa tu hiyo kukimbia kimbia kidogo hivi, make sure uko sawa, utakuwa fit anyway. Juu watu huku UK wazungu wako very unfit. So hata kama hujai kimbia utakuwa still the fittest person kwa hiyo group. Yeah, so yeah. Nice content man. Huyu ni Jonah Sami. Mimi niko 30 years nataka kujoin jeshi huko. Is it possible? Yes, it's possible. Age limit ni 38. Changamka. TWDKE, keep going little bara. Hata Marwa alianza hapa tu, now big deal, I trust you. Yeah, keep going. Lakini mi sipostingi ma nonsense kidogo kama Marwa. Mi napost vitu za kuchanua wasee. Marwa naona sijui anawauzia course huko hivo, ma scandal scandal hivi. Mi sinanga interest sana scandals. Kama cost ya kupata viewers ni scandals, mi sitaki viewers. Mi niki, as long as napata 500 quality viewers wenye nimechanua, wenye nimeweza kuimprove life yao, hiyo ni enough for me. Yeah, mi sipatangi any dough hapa hivi. I think YouTube inalipa like napatanga like £20 nini, hiyo natumianga kulipa maybe, nafanya nini na hiyo £20 inaingia kwa account hata ina disappear, sionangi hata most of the time. Yeah, juu viewers wangu ni wa Kenya, Kenya hailipi hiyo, inaitwa CPM, hailipangi any. Yeah, so Yeah, £20 hivi haisaidii kabisa. So hii nafanya hii kwangu hii ni kazi ya kanisa. Nimwambia YouTube ni biashara, lakini kwangu ni kazi ya kanisa. Mi nafanya tu kusaidia, ku give back to kule nimetoka, yeah, even though silipwi, yeah, but still ni biashara. Ikianza kuleta do, itakuwa sawa. But for now nafanya kazi ya kanisa kuchanua wasee, yeah. Huyu msee Felix anasema, mkuu, nisha apply, niko kwa hiyo stage ya medical, imetikiwa green hapo. Yeah, congrats bro. Endelea kung'ang'ana, endelea kungoja. Yeah. John Duty TV, ni aje buda, ni aje buda, karibu kwenye channel ya huku UK. John Duty pia, John Duty ako US Army pia. Yeah, so but unfortunately US lazima ukuwe na green card, so hawezi do much huko hivo ati kuapply kama foreigner, so lazima ukuwe na green card. So unaweza sema tu nyie wasee apply to green card pia. Mimi hata sahii niko UK, mi bado mi apply green card. Yeah, mi hucheza green card juu wacha nikushow bro, hey, salo ya US Army bana haiwezi compare na salo ya British Army. US Army wanalipwa, wanasotiwa mbaya mbaya, like benefits nini. Alafu hapo hivyo US Army ukijoin hivi na green card unapewa citizenship I think within 2 months or something. Yeah, so yeah, US Army bana imetuachana mbali sana huko. Hata mimi niko UK, nataka kwenda US, so mimi bado mi hucheza green card na familia yangu yote bro. If green card ikiingia tu hivi bro, ni mimi huyo, mimi na US mpaka huko. Yeah, so US ndio the place ma US ndio ile place yani opportunity sasa zinafunguka sasa proper. UK ni ka island, ni kadogo, ni kama Mombasa, eh? Inasema sema pwani si Kenya. UK ni kama ka pwani si Kenya, ni kama ka Mombasa, ka island kadogo hivi, iko overcrowded, yani hakuna opportunities mob. Kila oh, ma British ni kucomplain tu nini, but US ni watu aggressive sana, biashara like uko hivyo ukifanya anything ina prosper, yani inashikanisha ukiweka effort, like ina work. Yeah, so hata mi nataka kwenda US jo. Yeah, so hey, John Duty bana, tutapatana US one day, one day, one time. Yeah. Alafu acha nitafute comments hapa hivi. Moses Bix anasema ati kwa vida ingine and a month back ulitishow vile tunaweza apply kuingia jeshi. My question is kama uko huku Qatar, unataka kuanza hiyo process, contact bado una seti namba ya Qatar ama ya Kenya? Weka namba yenye unatumia. Namba ni namba, wewe weka namba yenye unataka kucontactiwa nayo. Hata kucontact anyway na namba, wata kucontact na email. But naweza sema weka the easiest number for you to be contacted. Yeah. Alafu Shem anasema, what happened to your channel? The last time nilicheck kwa over 15K subs. Good info. 15 over 50K sub ni ile African Expert. So hii ni huku UK new channel. Yeah. Kuna channel zingine kaa nne hivi sijawaambia, but hii huku UK, hii ndio yenyu sasa. Yeah, hii ndio ya wale walikuwa wananiambia we ongea Kiswahili. Hii ndio channel yenyu sasa. Niko na hadi channel ya Spanish naenda kuanzisha hapo hivyo ya kuongea Spanish, yeah, but hiyo ni ingine, yeah. But yeah, hii ndio channel ya Kiswahili wa Swahili speakers. Ile African Expert ni ya English speakers. Yeah, leo nategemea wote. Yeah, nimewambia YouTube ni biashara. YouTube ni biashara. Yeah, hapa hivi Kez Sami anasema, hi team, good job you are doing, God bless you big time. God bless you too my brother. I love your honesty. Powell Murunga, I love your honesty. Continue injecting Kenyans kabisa, nitaendelea kuwadunga na hii information. You should have done Marcos anasema you should have done more on living expenses. Where after rent umeenda straight to sherehe. Obviously mi ni Mkenya bana, after rent straight to sherehe bana. Andy Kibe fake account hii, hizo alifanya kitambo, yani alifanya kitambo but zilikuwa za for the previous years. But naenda kufanya tena, usijali, naenda kufanya tena living expenses, naenda kwa dunga tena, kwa inject hiyo information tena. Living expenses updated. Actually naenda kufanya hata after hii video nitaishoot juu sasa niko na motisha kidogo. Leo ni saa tu, niko na ka energy kidogo, chapa hizo vida juu sijui kama next during the week nitaweza kupata time ya kupiga hizo mavida. Yeah. Tebo anasema bro, make decision poa, joining military is also my dream, either UK ama US. Najua ipo siku. Yeah, endelea kuapply green card bana. Ukipata green card tu hivi Ingia US Army upate citizenship yako immediately. Na hizi by the way wasee walikuwa wanauliza ati yes, sijui unaenda kudedi ya Afghanistan nini bana, si hatutumwangi ya Afghanistan bro. Army zote zilitolewa Afghan. Yeah, so yeah, hakuna Afghanistan, hakuna Iraq. So siku hizi ni inakuanga wapi? Hata sikubali kuambia ni wapi, but kuna hizo places, public knowledge. So kuna Falkland Islands kule karibu na Argentina, kuna huko Cyprus, kuna Dubai. Dubai sana sana naona hata ma US soldiers wanaendanga Dubai pia. So yeah, kuna huko Dubai nini, naweza penda kwenda Dubai bana, Qatar, Bahrain, Oman, huko. Na si ni Middle East, lakini watu wanalala kwa mahoteli bro, 5 star hotel. Yani umeenda military deployment lakini uko 5 star hotel bana. Hizo ndio places nataka kuenda, yeah, but mimi saa mimi ni chef bana, siendi anywhere bana, kwa hapa tu napika bana mamboga. Yeah, but yeah, tunashukuru Mungu. Yeah, tunashukuru Mungu kabisa. Alafu yeah. Nini ingine hapa hivi? Yeah, hizi ma comments ni mob kiasi. Yeah, so watu walikuwa concerned ati yes, G hiyo do ni mob, ni mwajibu. Wasa walikuwa wanasema ati yes, you tunatuma Afghan. Mi kwa nini niko Afghan? Afghan ushaiona kuna kaa hivi. Kuna studio lights nini? Hakuna Afghan huko hivi. Yeah, kama ujui NATO ni hizi ma US, UK, France, hizo ma countries hazitaki kuinvolve in any war. So before I involve in any war wanatumanga to proxy, tunaitwanga aje, to agents. Wanatumia ma agents, hawataki kujiinvolve directly, wanatumia to agents. So to watu tu wanafanya fanya to wars on their behalf, ndio hao wasionekane ni kama wako kwa war. So hapo ndio maana sisi hatuendangi ma wars ama nini, tunakuwa tu hapa tu tumerelax. So the only time sisi tutaenda war ni maybe kiumane, yani mtu like Russia iamue tu, hey, wadau nimefika UK. Russia ikitokea hapa UK, hiyo ndio the only time. Alafu pia mimi as a chef, mi sitakuwa huko mbele, mi nitakuwa napikia watu food hapa hivi. Obviously war haijui ati we ni chef ama ni nini, but for the most part mi sitakuwa kule front line, mi nitakuwa huku jikoni napika. And then chances ya also kuwa harmed ukiwa UK ama US Army compared to Kenyan Army is very low. Like huku hivi technology, lifestyle nini inafanya like health and safety. Ba health and safety bana hapa hivi, British Army bana, health and safety ni mob kuliko nilikuwa nafanya kwa bank pale hivyo Kenya bana. Health and safety ya jeshi hapa hivi, hizo policies na rules ziko more better than huko kwa bank kule nilikuwa nafanya pale Kenya yani. So Kenya walikuwa wananibeba tu hivi hivi. Huku hivi bana nikiumia tu hivi buda nishatumwa OC, cheki kakat hivi, kakat kidogo tu hivi hapa nimekatwa, ushatumwa OC, ushatumiwa ambulance na cheki. So huku hivi quality of life ni poa sana ya jeshi. Yeah. So yeah, usiogope jeshi, especially US ama UK, usiogope life ya jeshi bana. Hiyo ni the quickest way kujiimprove. Na haikwangi ati permanent contract, ati ukiingia jeshi hauwezi toka kama ya Kenya. Sometimes ukitaka kutoka watu wanakupatia malooks hivi, wanakuthreaten. Yeah, jeshi ya Kenya huko hivyo, niko na best huko hivyo. So yeah, ati ukitaka kutoka unapewa malooks hivi, unathreateniwa, sijui ni unataka kutoka wewe unaenda wapi? Yeah, so si kama hivyo. Huku hivi ukiingia, as long as umefanya minimum 4 years, ukishamaliza 4 years hivi unaweza jitoa. Alafu the benefits hivi kama ya UK hapa, umeingia jeshi unafanya only 5 years unapata British citizenship yako. Kama unaingia ya US unafanya only, ukiingia tu hivi actually unapewa citizenship. Yeah, so ya US ndio benefit. Ya huku UK lazima ufanye like 5 years ndio upewe citizenship yako. So yeah, mi niko almost kumaliza all, not the 5 years huku, but total 5 years also ni before niingie jeshi, na nikiwa jeshi hapa hivi iko almost kufika. So next year hivi naweza pata ka passport tu hivi, alafu kama nimejitoa juu jeshi ndio unaingia tu kupata passport, hawaangalii salo, unaingia tu kupata pepa zako. Yeah, but nitatengeneza video juu ya hiyo story actually, yeah, benefits za kuingia jeshi. Niongelee also kuhusu njia za kupata hii passport hii ya huku hivi UK. Yeah, so but yeah, hii ndio imekuwa video ya leo. Asanteni kwa kuwatch Huku Yukei bana. Tutapatana kwa the next video. Yeah, Huku Yukei. Peace out.